Karibu kwenye Outside the Box. Mimi naitwa Favi na leo tuko hapa kwa ajili ya kupiga story mbalimbali, lakini pia zaidi ya kupiga story unapata elimu ya vitu tofauti tofauti kuhusu maisha, kuhusu vitu tofauti tofauti. Na leo nikapata nafasi ya kukutana na mwanadada mmoja, nimemuona kwenye mitandao ya kijamii na nikaona akitoa elimu nzuri kabisa ambayo ni moja ya biashara ambayo nimekuwa nikisikia watu wengi wakisema wametajirika na kupata fedha nyingi kwa kupitia biashara hiyo. Nikasema okay, sio mbaya, nikimpata tukapiga naye story na tukapata kufahamu. Bila shaka ikawa ni moja ya biashara ambayo na wewe ukachagua kuifanya one day. Na biashara hii ni Airbnb. Nimekuwa nikisikia watu wengi wakisema kwamba wametajirika na kupata fedha nyingi kwa kupitia biashara hii. Nikasema na Tanzania tuna promote utalii, kwa hiyo inawezekana ikawa ni moja ya biashara nzuri ambayo na wewe unaweza ukachagua kuifanya. Kwa hiyo nikaamua kumtafuta, tukafanya mawasiliano. Alikuwa Zanzibar na kwa neema ya Mungu akatufanyia hisani kubwa kabisa kuamua kufika hapa mjengoni tuweze kuzungumza naye mawili matatu. Naitwa Favi, tuwe pamoja mpaka mwisho. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana Favi.
Labda uanze kwa kujitambulisha majina yako, lakini na kile pia ambacho unakifanya.
Okay, naitwa Judith Mwari. Mimi ni mtaalamu wa real estate, lakini pia nafanya biashara ya hospitality. Na kwa sasa hivi niko based Zanzibar zaidi, nipo pote Zanzibar na Dar es Salaam, ambapo tunasema sasa hivi Zanzibar ndo sehemu ambayo inaongoza kwa utalii kuliko sehemu zote za Tanzania kwa ujumla.
Wow.
Yes, so nimekuwa nikifanya biashara ya BNB. Tunaisema BNB maana bed and breakfast. Tukisema Airbnb hiyo ni brand ya watu. Ni kama ukienda dukani usema naomba kiwi, ile ni brand ya watu.
Okay. Yeah.
Lakini naomba sabuni, nini, dawa ya viatu.
Ya viatu.
Yes, so tunafanya biashara ya bed and breakfast ambayo ni ndoa kati ya tasnia au niseme industry mbili. Real estate, biashara ya makazi, maanake kumpangisha mtu kama mpangaji, analipa kodi ya muda mrefu, miezi 6, mwaka. Lakini hospitality manake hotel business ambayo mtu analipa kwa night. Kwa hiyo hizi industry mbili zimeoana zikazaa mtoto anaitwa BNB, ambapo BNB anafanana zaidi na hoteli.
Okay.
Niseme hoteli ni baba, real estate ni mama. Kwa hiyo anafanana zaidi na baba kwa sababu ni nyumba ambayo inakuwa ina chumba, ina choo, ina sebule, ina jiko, lakini operation zake ni za kihoteli.
Okay.
Tofauti na kwenye hotel unapata chumba na choo tu. So wengine wanaita homestays pia is BNB au homestays au short term rental, kwa sababu long term rental ni kumpangisha mtu muda mrefu, alafu kuna mid term rental. Mid term rental ni mwezi mmoja mpaka miezi 3, alafu kuna short term rental ambayo ni one night mpaka mwezi mmoja.
Ambapo yenye wateja wengi ni ipi?
Zote zina wateja kwa sababu huko Africa generally kuna shortage ya makazi ya kuishi residential, lakini generally duniani watu wanasafiri sana, especially baada ya COVID. Watu walikuwa lockdown. Nchi sisi Tanzania tulipata bahati sana, hayati Mheshimiwa Rais Magufuli hakufanya lockdown, lakini wenzetu walikaa lockdown miaka 3 mpaka nchi nyingine. Kwa hiyo baada ya dunia kufunguliwa, watu sasa hivi wanafanya kitu kinaitwa revenge travel, anasafiri kwa ajili ya kukomoa kwamba tulikuwa ndani muda mrefu sana. So watu wanasafiri sana kuliko watu wanavyo rent nyumba. Kwa hiyo yenye wageni wengi automatically duniani na hata Afrika. Afrika watu wanasafiri zaidi kuliko kurent. Rent mtu analipa kodi leo, baada ya miezi 3 ndo anahama, au miezi 6 au mwaka au miaka 3, lakini watu wanasafiri sana sana.
Yeah.
Hata mtu ambaye ame rent nyumba, kwa mfano mimi naishi two cities, naishi Zanzibar, naishi Dar. Kwa hiyo sometimes naweza nikaja Dar nikasema leo nikae Bagamoyo nikawaone wateja wangu labda 8, kwa sababu nimetoka kwenye maternity, kwa hiyo kuna wateja wengi ninao na backlog. Kwa hiyo nakaa Bagamoyo, nakaa siku 3. Kwa hiyo naishi kwangu, lakini nimerent au nimekaa kwangu, lakini pia nakuwa nasafiri. Kwa hiyo watu wanasafiri sana kuliko kurent. So yenye automatically ambayo ina wateja wengi ni ya BNB ambayo ni ya watu wanasafiri na kutaja makazi au kutaka hotel.
BNB.
Yes, kwa sababu kwenye hotel hakuna privacy. Kwenye hotel anaenda mtu wa conference, anaenda mtu ambaye anaenda kupiga picha, anaenda mtu wa restaurant, anaenda wafanyakazi wa hoteli ambao ni wengi sana. Kwa hiyo hakuna privacy sana kama kwenye BNB. Watu wengi wanapenda kuwa na privacy. Pia watu wengine wanataka kujipikia wenyewe. Labda mtu ana mtoto ambaye ana special needs au mtu anakula chakula.
Yeah.
Siku hizi magonjwa tangu mkiwa mdogo, na miaka 20 mtu anapata magonjwa ya kisukari. Kwa hiyo hawezi kula anywhere. Ana vyakula vyake lazima ajipikie. Mtu mwingine anasafiri na mbwa na paka, hotel hawakubali, inabidi akae kwenye BNB. Mtu mwingine anasafiri na familia kubwa. Kwa mfano mkisafiri watu 6, mkisema mbuko hoteli mtakaa labda vyumba 4, ile hela mkibuku kwenye BNB mna save gharama.
Hoteli. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo BNB sasa hivi watu wanazipenda zaidi na zaidi kwa sababu ya Ina accommodate watu wa different needs. Kwa mfano kuna wale wengine wanasema sisi ni wa Jews au Muslims ambao wana special type of diet depending na imani zao.
Mm. Mm.
Akikaa kwenye nyumba yake mwenyewe anaweza akatembea na masufuria yake ya kujipikia mwenyewe, tofauti na akikaa kwenye hotel.
Mm. Ah, watu wanatembea hadi na sufuria za kujipikia.
Mimi na mtoto wa miezi 4 nikisafiri nasafiri na blender, kettle na sufuria zangu kwa ajili ya chakula cha mtoto.
Wow. Wow. Okay. Wakati unaongea hapo ukaongelea kwamba Zanzibar pana biashara hii zaidi kulikoni huku.
Yes.
Ni kwa nini na wakati huku mimi naona kama huku ndo kuna vivutio vingi, tuna mbuga, tuna mlima Kilimanjaro, kuna nini. Yaani nilikuwa nategemea kwamba kule labda kwa sababu ni beach sana na nini, labda ndo angekuwa chini kuliko huku, au ni aina pia ya watu wanapendelea utalii ule kulikoni huu ulioko huku.
Okay. Kwanza naweza nikupe takwimu.
Mhm.
Tangu Mheshimiwa Rais Mwinyi ameingia madarakani, ameongeza number of flights ambazo zinakuja directly to Zanzibar.
Mm. Okay.
Sasa hivi tuna flights kwa wiki 38.
Mm.
Kuna flights directly from Milan, Amsterdam, Tel Aviv. Juzi Mama Samia alikuwa pia Russia. Kuna flights from direct from miji fulani ya Russia, I'm not sure exactly miji gani.
Mm.
Kuna direct flights from Europe and Asia to Zanzibar.
Mm.
Zamani zilikuwa zinatua Nairobi, then Dar es Salaam and then Zanzibar. Na zingine hata Zanzibar zilikuwa haziendi.
Mm.
Zilikuwa less than 10 flights a week.
Mm.
Tangu Mheshimiwa Mwinyi ameingia madarakani, flights 37, na actually many flights have diverted from Nairobi directly to Zanzibar.
Mm.
So it's an issue of urahisi wa kutua. Yaani kama mfano unaenda Morogoro, ni rahisi ukilala Msamvu kwa sababu stand iko pale, kuliko na ukisema uende unaenda kulala mbali zaidi.
Okay. Mm.
Kwa hiyo ndege zinatua pale Zanzibar directly.
Yeah.
So that's the first thing.
Mm.
Cha pili, wanaoongoza kwa kuja kusafiri kuja East Africa ni Europeans.
Mm.
Europeans kwanza kwa sababu wanapenda maji. Wa Europeans, they are very big on water sports. Yani kama vile sisi tulivyokuwa tunakuwa wadogo tunacheza mdako, talibado, kombolela.
Mm. Mm.
Wenzetu wakati wanakuwa walikuwa wanacheza kite surfing, wing foil, ni michezo fulani via baharini ambayo inakuwa unakuta kuna kite surfing, kuna kite kubwa, mtu anakuwa na kite surf.
Mm. Yeah.
Kwa tangu wakiwa wadogo wanacheza kite surfing. Na maji ya Indian Ocean for the longest period, mwaka una miezi 12.
Mm.
Maji yetu sisi yanakuwa warm miezi 9 mpaka 10.
Mm.
Maji ya wenzetu kule yanakuwa warm miezi 3 tu ambayo ni summer time. So wanasema Indian Ocean ina maji ambayo ni warm.
Okay.
So many people come to the East Coast for kite surfing during the summer holiday.
Mm.
Summer ya northern part ni tofauti na ya kwetu. Sisi tuko na southern part of dunia, tuko southern globe.
Mm.
So northern part summer yao ni mwezi wa 6, 7, 8.
Mhm.
So during the summer shule zinafungwa na holidays nyingi za kazini zinatolewa, tofauti na sisi huku. Sisi summer yetu ni December time, mwezi wa 12, wa kwanza na wa pili ndo summer, ndo kipindi cha joto wanaita kiangazi.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo during the summer watu wengi wanakuja huku kwa ajili ya kuenjoy zile sports, water sports, kwa sababu kwao maji yao kwanza yanakuwa ni warm, lakini watu wengi wanakuwa wanafanya zile sports, kwa inakuwa crowded. So they come to Zanzibar ambapo wanasema Paje is one of the top 10 places duniani ya kufanya kite surfing.
Mm.
Paje inaingia pamoja na Tulum, Mexico, Brazil, New Zealand, Bali iko katika top, yes, Blue Bay, Cape Town, one of the top 10 places, na Paje is actually top 5.
Mm. Okay. Mm.
Maji yake ni mazuri, upepo ni mzuri sana wa kuallow kite surfing.
Wow.
Lakini sababu ya pili kwa nini watu wanakuja sana, Europeans wanakuja sana pia walitucolonize, unajua eh. Kwa hiyo wanakuja wengine kwa ajili ya historia, kuangalia babu zao Wajerumani, wa European wa British, Great Britain walitucolonize.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanakuja kuangalia historia ya babu zao, kuangalia what is it they came to, wanakuja kuangalia nini hao babu zetu. Lakini tatu, hakuna sehemu duniani sasa hivi wanasema Tanzania na Kenya ni sehemu ambako unaweza kufanya safaris tatu kubwa ambazo zinaongoza. Watu wanasafiri kwa ajili ya kuona, kupanda milima, maji ya bahari, safaris.
Mm.
Yani safari ndio ya kwanza.
Yeah. Mm.
Safari inamaanisha hizi Serengeti, Ngorongoro.
Yes.
So tunachuana na Kenya. Actually unasema Tanzania tumeshawapiku Kenya. Kwa hiyo ukija East Africa unaweza kupata utalii wa safari, utalii wa culture, kwa sababu chakula chetu ni Tanzania tuna chakula kitamu sana kuliko nchi nyingi hata za Afrika.
Mm. Mm. Mm.
Utalii wa culture, utalii wa milima, utalii wa bahari, kuna utalii wa safaris, kuna utalii pia wa historia, kwa sababu East Coast ilikuwa ni sehemu ya slave trade miaka mingi sana.
Mm. Yeah.
Yes. Kwa hiyo kwa kweli wageni ni wengi sana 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 ambayo we can probably not even hold them. Ndio maana BNB zinapata market kwa sababu hoteli hazitoshi.
Au umewazungumzia wageni wa nje, sisi ndani wenyewe, je, tunafanya utalii? Ukiangalia rate labda ya Tanzania mbongo, sio kuja kwa ajili ya kujifunza, no, kuja kwamba amekuja na familia yake labda kuenjoy, ku have a good time, kuangalia mazingira, kwenda Paje, nasikia kuna dolphin Paje, kuangalia dolphins na nini, wabongo wanafanya utalii?
Wabongo wanasafiri, lakini wabongo, kumbuka sisi tunasafiri kwa ratiba za familia, watoto wetu wanapofunga shule. Sababu ukiwa mzazi huwezi kusafiri katikati ya ratiba ya mtoto ya shule pamoja na safari ya kwako.
Yes.
Yaani mtu ambaye anaweza kubook Airbnb ni mtu ambaye ana kazi, kipato cha chini, cha kati au cha juu, sio cha chini. So kipato cha kati cha juu pia wana ratiba za watoto, za familia. Kwa hiyo na pia lazima uombe likizo ambazo likizo zetu mara nyingi ni mwezi wa 6 na mwezi wa 12. Tofauti na wenzetu wao likizo yao inakuwa imekuwa compounded miezi mitatu yote. So kipindi cha peak season actually ni mwezi wa 6 ambako locals na foreigners wote wanakuwa wanasafiri, lakini Disemba ambako pia locals na foreigners wanakuwa watoto wamefunga shule na kazini pia inaweza kwa wabongo wanasafiri sana, ila kipindi chao ni mwezi wa 6 na wa 10.
Okay. Natamani kujua ulianzaje kufanya BNB wewe binafsi.
Okay, so mimi nimesoma Ardhi University, nimeweza 2016 degree yangu ya miaka 4 Real Estate Finance and Investment. Kwa hiyo nilikuwa nikifanya kazi nyingi za kushauri na kuanalyze property za wateja na kufanya valuation pia nimefanya. Valuation ni uthamini. So mwaka 2018 nilikutana na nyumba ya mama mmoja Sinza, ni Mzanzibari. Alikuwa na nyumba yake ya 2 bedroom juu na chini, ilikuwa fully furnished. So kabla ya hapo 2015 nilikuwa internship kwenye kampuni ya ndugu yangu mmoja ambaye yeye alikuwa anafanya BNB management kupanga. Alimaliza kusoma masters yake Ufaransa, kwa hiyo alikuwa anaifahamu Airbnb tangu akiwa kule 2011. Alirudi tu akaanza kujiset up. Kwa hiyo 2013 akafungua kampuni ya BNB, 2015 mimi nikafanya internship pale. Kwa hiyo nilikuwa na idea ya Airbnb. So 2018 nilipokutana na huyo mama alikuwa na nyumba yake. Actually yeye alikuwa anaifanyia valuation, lakini katika kuongea nikamwambia hivi nyumba inapata wateja? Akasema anapata wateja sana kwa sababu she was Zanzibari, kwa hiyo wateja wake ambao walikuwa wanawaweka kule nyumbani kwake Zanzibar, wakija Dar walikuwa wanafikia kwake. Nikamuomba, mama, naomba niweke hii nyumba sehemu nitafute wateja. So nilikuwa najua booking.com, Airbnb pamoja na Couchsurfing. Couchsurfing mtandao fulani ambao unakuta mna exchange. Nalala kwako bure in exchange ukija kwangu unalala kwangu bure. Kwa mfano kama mtu labda ana nyumba Dodoma na wewe una nyumba Dar, kwa hiyo ukienda Dar kwa Couchsurfing, kwa nilikuwa naifahamu sana kwa sababu ya hiyo. So nikaiweka nyumba yake, nikapata booking ya kwanza ya nights 46. Alikuwa ni baba mmoja Marekani Mkongo. Anaitwa Zia, sitaka nisahau, aliniandikia review mbaya sana. Because sikuwa najua, mimi nilikuwa najua ni kama real estate ya kawaida. Akaniandikia review mbaya, akasema Judith is a bad host, maana niliwaweka pale nikawaacha. Alikuwa na nyumba iko fully furnished, lakini ilikuwa haina mashuka, ilikuwa haina vitu vya jikoni. Kwa jikoni of course kuna microwave na fridge, lakini kulikuwa hakuna ile sijui mtu akitaka kupika labda mwiko, hot pot hizi zilikuwa hazipo. Kwa sababu yeye mama alikuwa anaipangisha kwa ajili ya wageni ambao ideally watajinunulia wenyewe vile vitu, labda watakaa mwezi, miezi miwili, mitatu, ambao wengi utakuta wako tayari kujinunulia hivyo sufuria, sio mashuka nini, au wanatembea navyo. Kwa hiyo that's the first time nilianza ile biashara, nikawa frustrated kidogo, maana pia kuna vitu vingi nilikosea. Then nikasema ngoja ni pause kidogo. Yule mama akaja akanipigia siku moja tena usiku, akaniambia Judith, na wateja, nakumbuka siku kipindi fulani ulitega wateja, lakini na wateja wangu hawa, naomba wewe uwa host alipokuwa ni wateja wangu. Sasa wale ndio wakanifundisha namna gani, walikuwa ni wa Spanish, wa mama wawili, ndio wakanifundisha sasa namna gani ya kufanya hii biashara. So 2018 hiyo hiyo, 2019 nikapata pesa yangu sehemu fulani, nilikuwa nafanya kazi zangu fulani za real estate pia udalali huku maeneo ya Masaki, nikapata hela nzuri kama dola 2000. Nikasema ngoja nifungue na mimi ya kwangu. Sasa nika rent nyumba, nikaanza kufanya taratibu, nikakosea tena. So sasa hivi nafanya BNB, ni nyumba yangu ya 7. So nimefunga na kufungua, kufunga na kufungua.
Wow.
2022 is when I became really serious. Nikaanza kusoma course online kwenye Coursera. Of course mimi nilikuwa napokea sana wageni ambao wanapiga simu pia, nikagundua kuna changamoto nyingi. Nikasema no, nataka nianze kupata wageni from Airbnb and booking.com only. Kwa hiyo nikaanza kusoma online courses, nikaanza kutafuta watu ambao wanafanya hizo biashara. Nakumbuka one day nilipanga appointment na mtu mwaka 2022, nakumbuka mpaka leo ilikuwa Disemba. Nilipanga appointment na kaka mmoja kukutana naye restaurant moja huko Masaki, akaniweka, akanistall. Nilipata hasira sana that day, nikasema ngoja niingie online on YouTube nianze kusoma. Kwa hiyo nikaanza kusoma YouTube, nasoma content za watu wa Marekani, Nigeria, Kenya, South Africa, ndio kwa wameanza kushare 2022 hiyo. So nikaona kwamba kuna fursa kubwa Sana ya mimi kuweka nyumba yangu kwenye ile mitandao as compared to kutegemea tu madalali ambao unakuta wateja wake ni wazuri sana, but eventually tukishaanza kuzoeana inakuwa ni ngumu kuanza kumdai mtu pesa.
Mm.
Yaani mteja anakaa kwako wiki ya pili, ya tatu vizuri, wiki ya tano anaanza kuwa story story.
Mm.
Mimi kumbuka nimerent nyumba ya mtu, nahitaji kulipa kodi, najitafuta, nitoe wapi sasa ile hela? Nitoe kwenye mshahara wangu kwa sababu nilikuwa nimeajiriwa pia nilikuwa nafanya kazi za valuation na kuungaunga pia kwa wateja wengine.
Mm.
So nilikuwa na struggle sana. So eventually nikagundua mimi msaidizi wangu mkubwa ni mitandao hii ya online ambayo mtu akibook anakuwa ameshakatwa kwenye kadi, hatu discuss tena kulipana.
Ah, okay.
That time 2022 kulikuwa na wageni kidogo ambao kama mkigombana ni kwenye malipo.
Mm.
Sasa hivi it is a bit difficult kwa sababu kuna wageni pia ambao wanabook nyumba yako hawana pesa ya kukulipa kabisa. Yaani anabook nyumba hana pesa ya kukulipa. Na kwa sababu wewe ni mgeni wa biashara anakuambia nitakulipa kesho, nitakulipa kesho, nitakulipa kesho. Siku ya tatu anaondoka na vitu vyako ameshakuibia kabisa. Sasa hivi it's a dangerous game. Sasa hivi tunaingiza wageni ambao ni wezi, tunaingiza wageni ambao wanakuja kufanya vitu vibaya anasa kwenye nyumba zetu.
Mm.
Kwa hiyo it's even dangerous.
Mm.
Sasa hivi naonea huruma sana watu wanaingia kwenye biashara sasa hivi kwa sababu wanaingia hawana ABCs. Wanaingia kwa ile kwamba tunapiga hela, pesa zipo, sikatai. Kuna pesa mimi mpaka saa nyingine nikimwangalia mtu anasema, oh, you're going to make real good money. Start with this, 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 make sure unasajili biashara yako, make sure una compliance vizuri, make sure unafanya mgeni akifika unachukua ID yake, unachukua, lakini at the end of the day unakuta yule mtu anaona ile consulting ambayo unamfanyia haina maana.
Mm.
Likifika la kumtokea anasema Judith unaniambia hivi, naambia oh, you are too late. Kama mgeni amesha kamatwa na polisi for money laundering na wewe hauna leseni za kufanya biashara, it means you are also in it.
Mm. Mm.
You know? So right now it's difficult. Ndio maana watu wengi sasa hivi ambao tumekuwa tukifanya biashara, mimi nimekuwa nikifanya biashara tangu 2018.
Mm.
Nikianalyze naona either you operate in Dar, Zanzibar, Arusha ambako ndo kuna wageni wengi, otherwise if you are operating outside hizo mikoa mitatu, you need to have strict compliance practices ambazo sio chini ya 15. Kwa mfano security deposit, mgeni akiingia lazima alipe security deposit kwenye nyumba yako.
Mm. Mm.
Mgeni ambaye sasa security deposit ya nini? Niambia haina shida, tafuta tu nyumba nyingine. Otherwise wewe sio mgeni mzuri. Kama mimi nakaa kulipa, nataka nikae kwako and I'm a genuine guest and kweli lengo langu ni kukaa kwenye nyumba, siwezi kushindwa kulipa security deposit ya 500,000 because ninaamini nitakaa kwako na nitaitunza nyumba yako.
Mm. Mm. Yeah.
And if it happens sijaitunza, labda mtoto wangu ameharibu nyumba, I'm okay kukatwa. Mgeni mzuri mara nyingi anakubaliana na masharti ya nyumba ya mtu, kwa sababu tunachowapa wageni ni kitu kikubwa sana kuliko kile ambacho wanatulipa per night. Unaweza kukuta studio kama hii mtu akalipa per night labda $50 kama anakatwa online, kama ni offline akalipa 150,000, lakini hii nyumba nimeifurnish labda kwa milioni 15, 20, nampa mgeni kitu kikubwa zaidi ya kile ambacho yeye ananipa.
Mm. Mm. Mm.
So mgeni mzuri kumwambia naomba ID yako, naomba lipe security deposit. Pia cleaner anakuja kila baada ya siku 2 kwa sababu cleaner pia anakuwa anatupia jicho. Cleaners wangu mimi watu wamekuwa trained. Sisi tuna manage nyumba 61.
Mm.
Mbili za kwetu na moja Dar es Salaam Zanzibar, zingine 58 za wateja wetu tuna co-host on Airbnb na booking.com.
Mm.
So cleaners wote tunawa train. The first thing ukifika record, kama kuna kitu hukielewi, take your phone and record and send it to me ni approve au send it to the owner. Akisha approve then we can continue kufanya usafi nyumba ili tuweze kupata room ya kumuuliza mteja mgeni, hello, tumekuta nyumba mashuka yana damu, tumekuta TV imepasuka, is this your issue?
Mm.
Mwingine yuko clear, yes, ni kweli nilipasua, nilikuwa na girlfriend wangu alikuja na nini, naomba nilipe. Analipa, sawa sawa, haina shida. You have their ID, you are registered na TRA wanakufahamu, unalipa kodi. If there is any situation you can go and report this client amefanya 1 2 3, au in case yeye ndo akataka kureport kuna kitu kimetokea in your house, you are able to go and explain it polisi bila kukimbia kimbia and not to have a guest bubu.
Mm. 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 Mm.
So kwa kweli ni kazi ambayo mimi pia na consult watu, na nimesha consult almost watu 600 sasa hivi. Na vitu cha kwanza we tell them compliance, compliance, compliance. Ni kama barabarani, ukigonga mtu una leseni umeua.
Yeah.
Ukigonga mtu leseni unayo, hiyo sio kesi ya murder, hiyo ni kesi ya ajali barabarani, unalipa faini, umemalizana.
Mm.
So compliance, compliance na standards. Tuko kwenye discussion pia kwa sababu tumeshasajili chama cha hosts Tanzania.
Mm.
Mimi ni katibu, ni mwenyekiti wa chama. Tuna chama chetu cha mahosti au wenyeji, tunaita Tanzania Host Association. Tuko kwenye discussion na watu wa TRA, watu wa Tanzania Tourism Board, Watu wa National College of Tourism, watu wa Ministry of Natural Resources and Tourism, Wizara ya Maliasili, ambao wote tuna coordinate nao tuanze kufanya kikao cha kwanza cha wadau this August.
Mm. Mm.
Kwa sababu pia tunakuwa push kubwa inatokana na AFCON inayokuja pia.
Yes.
Kwa hiyo tupo kwenye discussion nao National College of Tourism kwa ajili ya training, TRA kwa ajili ya mambo ya kodi, sio tu wao kuchukua kodi from us, pia na sisi tukiimport vitu.
Mm.
Kuna clients wangu na consult, mtu ana nyumba 50 ana import vitu kutoka China. Hoteli akiagiza godoro 70 anapata hotel, anapata msamaha wa kodi.
Mm. Mm.
Lakini BNB bado hatujafika huko. We need to have a negotiation na watu wa TRA pia tuweze kufikia level hiyo ya hotel.
Mm.
So tunahitaji kukaa nao chini, wote hawa ni wadau wetu, sio watu wa kuwakimbia. Unajua hizi biashara zinapokuja zinaibuka, sometimes watu wanasema, "Ah, Judy, unajua TRA." No, TRA ni marafiki zetu.
Sheria ya nchi ina favor au inakandamiza hizi BNB?
Sheria za nchi kwa sasa hivi hazijaiweka openly biashara ya BNB ni namna gani ambayo inaweza ika thrive pamoja na sababu sisi tunafanana sana na mahoteli.
Mm. Mm.
Kwa hiyo bado sheria haijatusemelea. Kwa mfano kwenye tourism accommodation nyingi huwa wanakuwa wana reference hotel and not homestays au B&B au short term rentals.
Mm. Mm.
So hicho ni kitu pia ambacho kupitia Wizara ya Maliasili tunaanza discussion nao katika hicho kikao cha kwanza, tunaanza discussion nao kwamba na sisi tuwe included, kwamba mkizungumzia hichi mtu include, kwa sababu TRA kwenye mfumo wao wa Tausi ukiwa una apply leseni pale wameandika pale Airbnb.
Mm. Mm.
Kwa hiyo maana yake kwenye kodi kulipa tayari tuko considered, lakini kwenye upande wa, kwa sababu unajua kodi ni give and take, tunampa serikali ambaye ni Kaisari ili sisi na sisi atupe mazingira mazuri ya kufanya biashara zetu.
Yeah. Mm. Yeah.
Kwa mfano kuna baadhi ya mahotel najua wana partnership moja kwa moja na vyuo, mahospitali, kwamba kukiwa na wageni waweze kulala pale.
Mm.
We need the same for BNB hosts. Kwa sababu BNB hosts wapo ambao wanaweza kuissue receipt.
Mm.
Wamecomply kila kitu, anaweza kuissue receipt, anaweza issue invoice, ana manager kaajiri. Yes, kuna watu wana operate very big business. So it's a negotiation ambayo tumeshaanza nao, na uzuri TTB wamekuwa front forward, Tanzania Tourism Board wamekuwa front forward. Last week nilikutana na mkurugenzi mkuu wao, na tulikuwa na mahusiano, tulikuwa na discussion nzuri sana na yule mama ambaye ameteuliwa recently baada ya Mheshimiwa Mafuru kuhamishwa kwenda sehemu nyingine.
Mm.
Yule mama ameteuliwa juzi, kwa hiyo tulikuwa na discussion naye vizuri, akasema, "Judith, go ahead, let's meet na hawa watu mwezi huu wa August ili tuanze discussion nzuri ambayo tutaweza kwenda mbele kwa pamoja."
Mhm. Umeshawahi kupata mteja ambaye alikusumbua? Yaani okay, tuachane na ile ya mwanzo ambayo ilikuwa ni bado hauna uzoefu wa kutosha na nini, labda katika situations za sasa hivi kwamba uko vizuri kila kitu, yani ulinzi uko vizuri kwenye nyumba yako, usafi uko vizuri, kila kitu kiko vizuri, lakini mteja ana changamoto yeye kama yeye.
Sasa hivi ni high season, kwa hiyo wageni ni wengi na mambo ni mengi.
Mm. Mm.
Alhamisi nilikuwa na mgeni ambaye amefanya booking kwenye nyumba yangu.
Yeah. Mm.
Mimi nikiwa Zanzibar naishi Fumba Town.
Mm.
Kwa hiyo nina nyumba pale kama tano na manage.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa amebook nyumba ya mtu mwingine. Yule mtu amefika pale Zanzibar kwa ajili ya shughuli ambayo inafanyika ndani ya Fumba Town. Sasa alikuwa amebook nyumba ya mtu, shughuli yake ni ya wiki 2. Kwa hiyo akabook nyumba ya mtu wiki moja. Akiassume kwamba yule mtu labda hatapata bookings, kwa hiyo ataendelea tu kukaa pale, lakini yule mtu unfortunately akapata booking.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi amwambie tunaomba muda wako umeisha uondoke. Kwa hiyo akabook nyumba yangu. So yule mtu akaniomba mimi, naomba nisaidie maana nina ratiba, ni program fulani ambayo iko very intensive, wanafanya wiki 2 pale Fumba Town. Kwa hiyo hana muda sana.
Mm.
Anafika pale jioni usiku amechoka anataka. Kwa hiyo akaniomba, naomba uje unisaidie kuhamisha vitu vyangu kutoka kwenye nyumba moja Fumba Town, ni kama kwa huku labda gated community ya huku labda naweza nikasema labda, have you been to South Beach Residence Kigamboni?
Yes.
Yes, kama vile. Sema sasa Fumba Town tunaishi kuna nyumba kama 1000.
Mm. Mm.
Ikiisha zitakuwa nyumba 5000, lakini sasa hivi ambazo zimeshajengwa ni 1000. Kwa hiyo ni town, ni sehemu kubwa sana.
Yeah.
So nikamwambia haina shida, but my standard procedure, we have to take a photo of nyumba ambayo nime check in, nimeingia ambako ndo unatoka. Nitakupigia picha, uta approve kwamba this is the state ambayo uliacha nyumba yako.
Mm.
Ukisha approve, I will proceed mimi nitakuwa na watu wengine wawili ambao ni cleaners na caretaker, tutavitoa vitu, tutavihamisha, tutapiga picha, utavi approve.
Mm.
Akasema sawa.
Mm.
Sasa nakutana na pro. I've been in business since 2018, so I know, najua games zao nyingi sana.
Eh. Mm.
Akaniambia Nita nani, sawa. Kwa hiyo nikafika pale, nikawa nampigia simu, naona ina ring lakini hapokei. Nikamtext, nikatuma picha zote, nikamwambia, "Kindly approve. I have 30 minutes, I need to go to another nyumba. Inabidi tuvihamishe vitu vya nusu saa tu." Akawa hapokei. Nikasema haina shida, nikachukua video kila kitu chake, nikamwambia, "Angalia hichi cufflinks," alikuwa na nail cutter, alikuwa na vitu vidogo vidogo sana mpaka chooni alikuwa ameacha vitu vyake, ni mwanaume, alikuwa ameacha spray zake za ndevu, kila kitu nikachukua video. Alafu nikamwambia, "We are moving these things now." So nikachukua my phone, wakati tunavimove vile vitu nikarekodi, tunavimove, tunavihamisha sehemu nyingine, tukavingiza kwenye gari, tukatoa, tukafika pale. Baada ya siku moja akanitext, "Hello, I'm missing my shaver ya beard." Nikamwambia niliiona hii hapa kwenye video, refer to it. And then wakati navitua vile vitu nikapiga tena picha zingine nikamtumia. Kwa hiyo tukaanza back and forth nyingi, nikamwambia, "Sikiza kaka, nikwambie kitu. I'm Tanzanian. I've traveled to three continents. I know everything. I have a video of this device ikiwa kwenye nani yako, kwenye bathroom yako, kwa sababu hizi ni identical homes, ni studio, ametoka kwenye studio ya mtu mwingine anaingia kwenye studio yangu. Kile ambacho nimekitoa kule, nikikuta kitu kilikuwa kwenye kioo, naweka kwenye kioo. Nikikuta kitu kilikuwa kwenye sinki, kiweka kwenye sinki." Kwa hiyo nikamwambia, "I have a video and photos of everything as we moved them. If you have anything else, let me know." So nikaondoka kwenye ile drama because I had proof. I had proof ya video na photos ambazo nilimtumia immediately wakati ninahama. Lakini katika mazingira ya kawaida, mtu ambaye sio mzoefu angeweza kuhangaika na yule mgeni, angeweza kuambia hata nilipe nani yangu ya shaver. Unaona? So wageni wanasumbua. 2 weeks ago I had another guest, ni foreigner. Huyu alikuwa ni Mwafrika mwenzangu, Mwafrika kama, lakini huyu alikuwa ni from another continent. Changamoto yake kubwa ilikuwa ni chakula, breakfast. So usually we advise our clients wa offer breakfast, lakini pia breakfast inabidi iwe communicated. Breakfast ni nini? So sisi tuna communicate pale kwamba breakfast yetu ni tea, coffee, biskuti, maziwa ambayo yanakuwa ni kwenye kikopo, sio maziwa ya kununua, maziwa ambayo ni standard labda ya brands mbalimbali, maji na nini na chai na sukari. Kwa hiyo tunaandika breakfast yetu ni hiki, you have to prepare it mwenyewe. So yule guest akasema, "Ah, mimi nimebook nyumba, nilikuwa nategemea breakfast kubwa ya seafood, nyumba ni ya dola 70." Nikamwambia angalia kwenye listing description. Uzuri sisi we don't receive bookings za hello hello habari.
Yeah.
All our bookings go through Airbnb. Kwa hiyo mtu anachokisoma ndo anachokipata. Kwa hiyo nikamwambia naomba urefer nilivyoandika. Akaangalia, Oh, I'm so sorry, I say kweli kweli." Wakati anatoka akaniambia tena, akaniandikia, "The house is very good, the house is very clean, lakini I'm very disappointed with the breakfast. I was expecting seafood." Tena anaongelea sana ile seafood like his unajua breakfast hainaga seafood, eh?
Yeah, I know.
Breakfast hainaga seafood. Chakula cha asubuhi hakinaga chakula cha kukuchefua. Chakula cha asubuhi ni cha kufungua kinywa. Kwa hiyo seafood ni lunch na dinner. So nikamuelezea pale, nikamwambia haina shida, haina shida. Nikapiga simu Airbnb, sababu alikuwa ametokea Airbnb, nikapiga simu Airbnb support, nikawaelezea kwamba mgeni tumemhost vizuri, lakini alikuwa na changamoto ya breakfast, alikuwa na expect, lakini sisi tulikuwa tushaandika. So wakampigia simu wakamuuliza vipi, did you know yes, lakini nilikuwa nategemea. Nikamwambia okay, wakawa wanamuelezea sasa, unajua hawa ni watu ambao ni mahosti, sio hotel, lakini pia walikuwa wameandika vizuri maelezo yao hivi na hivi, na kwa wakamuelezea yule mgeni, unajua guest kile kitu cha expectation, yaani mgeni akiwa na expectations kubwa sana, unakuta akifika pale, ah, nilitegemea hichi, nilitegemea hichi. So ni namna gani unamhandle yule mgeni? Ndio maana hii biashara sio real estate. Mimi I come from a background ya real estate. Mimi na wapangaji pia, wazazi wangu wana wapangaji pia. Kwa hiyo nimeiona biashara ya real estate miaka 19. Nimeiona biashara na nimesomea. Kwa hiyo nafanya real estate. Actually my strength is in real estate. Lakini pia nafanya biashara ya hospitality. Biashara ya hospitality ni more of a human connection. Namna gani una handle the most difficult situations by having proof, by meeting the person. So kama kuna changamoto kubwa, hata kama ni ndogo. Jana tu nilikuwa na manage na mtu namna gani ya kutumia mashine ya kufua. Huyu huyu guest wangu ambaye ni Mwafrika alikuwa hajui kutumia mkono, nikamwambia I'm sending my cleaner. Kwa hiyo tukionana hivi tatizo linakuwa dogo. And that is where a lot of people they make a mistake. They don't have proof ya what happened, when did it happen. They don't have a standard procedure of how to manage changamoto.
And sometimes even me, I break. Even me kwenye standard procedures I can make a mistake, especially nilipokuwa niko maternity, sikuwepo pale. Kwa hiyo vitu vingi vilikuwa vina go wrong, but I always send a person. Tuma mtu. Kama you're very busy, unasafiri sana, uko busy, una uzazi, uko busy, una nini, awepo mtu pale. Yani kwenye hospitality, human connection is everything. You cannot eliminate human connection no matter how much technology. Yani ukituma mtu pale ambaye anajua kuzungumza naye Kiingereza au hata sema hawezi, ana smartphone ambayo ina ChatGPT, wakawasiliana kupitia ChatGPT, yani yule mtu anaweza kutoa joto lake la mwilini. Kwa hiyo changamoto zinatokea hata kwa mahosti wakubwa. Mtu anakwambia na hosti watu almost miaka 15 sasa hivi. Kwa mfano huyu mtu ambaye nilifanya internship kwake alianza 2013 BNB, mpaka leo ni miaka mingapi anafanya ana host? Miaka 14 tunazungumzia anafanya hosting. Things go wrong, but if you take someone there, oh sorry, kuna cleaner anakuja hapo, kuna caretaker anakuja hapo, yule mtu akafoka, akishafoka, the time ukifika ya yeye kuandika review atakuwa ashatoa joto lake mwilini. Kwa hiyo ataandika review ambayo ni much nicer, lakini this thing happened, lakini they were able to bring someone. Kwa ile review ndio marketing kubwa sana. Mimi naangalia review nyingi za watu. Mtu anaandika, "Oh, unajua the host house is good, the host was communicative, I appreciate it, lakini maybe they can improve this and this and this." Lakini the moment mtu akiandika the house is good but the host does not care, does not pick up calls, nobody is there to assist us, hicho ni kitu kibaya sana. Hicho ni kitu kibaya sana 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 sana. You can never replace a human connection kwenye hospitality business. Hicho ni kitu ambacho natamani sana watu ambao wametokea kwenye background ya real estate kama mimi wakifahamu. Yani tuma mtu, kama hauna muda, ajiri mtu awepo pale, asikilize maoni, atoe ile dukuduku lake. Hauwezi kabisa kabisa, uwe na guest book, kitabu cha wageni, anaandika jina, anaandika email yake au anatokea nchi gani, alafu chini pale anatoa comment. Mimi kuna comment, kuna mama mmoja Mgiriki aliniandikia comment ndefu sana, kila kitu detailed. Ndio maana mimi I'm very detailed. Of course nimelelewa na parents ambao mamangu ni very detailed. But that kuhost wageni especially in Zanzibar na Arusha inaku expose kupata wageni ambao ni foreigners ambao wanajua vitu vingi. It's a cheat code ya mimi kusafiri kwenda kukaa kwao ni experience those things. Kwa hiyo wao wakija kulala kwangu ni kwa sababu nina guest book, ananiandikia. The area ya mlango wa kutokea ni mdogo sana. Bafuni hauna sink lako kwa chini inabidi iwe na laundry basket. Mirror yako inabidi iwe na LED light. Unajua mimi kwa sababu naosha nywele kila siku, wazungu wanaosha nywele kila siku. Tofauti na sisi wa Afrika, we wash our hair two times a month. We need a hair dryer. Kwa hiyo zile points anavyokuongezea, anakuambia kwa nini hamna balcony area? Balcony kwa sababu mimi I smoke a lot. Unajua huku Tanzania watu hawa smoke, eh? Tanzania watu hawa smoke, watu hawana matattoo, watu hawana hizi hereni wanaume sijui kusuka. We don't have that. It's like a taboo, which is fine. It's a good culture kama we don't have those things. But smoking is something which is very sensitive. Mgeni anaye smoke sio mbaya, ni mbaya yule anayekuja aka experience nyumba inanuka sigara. So if you have an Airbnb lazima uwe na balcony area na viti na meza vya kukaa kwa ajili ya watu wanaovuta sigara.
Aha, ili akiondoka nyumba isibaki na
Isibaki na smoke, kwa sababu yule anayevuta yeye hana shida, mwenye shida ni anayekuja na yule cleaner wako ambaye hajui kusafisha nyumba ya yenye iliyovutiwa sigara. Kwa hiyo ile vitu mimi niliandikiwa, nilikuwa naandikiwa sana na wageni kwenye book, kwenye guest book. Kwa hiyo nikawa eventually naanza kuvielewa, ah, hichi kitu ni wrong, hichi kitu ni hivi. Kuna mmoja akaniambia kwa mfano TV ilivyokaa hapa is wrong. Yeye alikuwa ni alifanya kazi, yeye na baba yake walifanya kazi Hollywood. Kwa hiyo anakwambia Hollywood movies are designed to be watched 90 degrees. So TV inabidi ikae level ya macho, sio juu. Kwa hiyo ikabidi ni process, ikabidi nianze kuongea na mwenye nyumba yangu, nimwambie tuhamishe hii TV from juu, aje fundi afukie lile shimo. They are small details but they mean a lot. They mean a lot, a lot. And it's more than just nina nyumba nzuri, nyumba yangu ya vyumba viwili, nyumba yangu ya vyumba vitatu. Kwa mfano nakutana na watu, nyumba ya mtu nakuta kitanda kimekaa, headboard ya kitanda ni huku, alafu hana sehemu ya kuchaji simu. Hana sockets wala hana bedside table. So ina maana mimi simu yangu, mtu anakuja na simu yake iPhone ngapi ngapi huko kutoka kwao. Hata Tanzania, mtu Tanzania na book BNB na hela. Mtu ana simu ya milioni 6 achaji aweke chini. Kweli mgeni anayekulipa in dollars, in euros, achaji simu aiweke chini kweli jamani? So those things vina scream unamdharau mgeni. So ukiwa na ile book ya mgeni kukuandikia vitu, una open up, mtu anaweza akakuandikia comments, akakupa feedback.
Au ukiwa na YouTube, unaangalia sana YouTube videos za mahosti duniani, unaweza kulearn those things. Bedside table mbili, kila upande huwe na sehemu ya kucharge, because mtu inabidi achaji simu yake iwe pembeni yake. Hii simu ni personal assistant sasa hivi. Simu ina kalenda ya ratiba yangu, simu napigiwa asubuhi simu, najibu email, simu kila mtu anayeweza kujibu kubook an Airbnb ni mtu ambaye anafanya kazi kwenye simu, kwenye laptop. Kwa hiyo waheshimu kwa kuwawekea sehemu za kuchaji simu, sio simu ichajiwe chini. Kwa ni vitu vidogo.
Kwa mtu ambaye anatamani kuingia kwenye hii biashara, anatakiwa kuzingatia vitu gani, au nikiwa na nini ninaweza nikaingia kwenye hii biashara, au mtaji wa kiasi gani naweza nikaanza hii biashara?
Yes. Ni swali zuri sana. Naulizwaga sana na watu. Kuna vitu vitatu naitaga 3H, kama nikichanganya lugha, lakini nasema actually ni HHB. Kuna the right home, kuna the right host, kuna the right budget. So if you say it in Swahili, home, host, hela. The right host. The right host ni mtu ambaye kwanza uwe na genuine interest ya kupokea mgeni.
Okay.
It should not be about the money. You should have empathy. Kujisikia kama ingekuwa ni mimi nimesafiri leo hii, nimejiungaunga pesa zangu, nimeenda Paris, nimeenda Amsterdam, ningejisikiaje? Nakumbuka umejichangachanga hela zako, maybe you might never go there again. Kwa hiyo kumwambia mtu, oh jamani samahani, next time, there is no next time. This is the only time they're there. So kuwa na empathy, kuelewa. Ingekuwa ni mimi ningejisikia vizuri kweli kukaa kwenye nyumba haina maji? Ningejisikia vizuri kweli kukaa kwenye nyumba haina heater? Ningejisikia vizuri kweli internet inasumbua alafu naambiwa, oh jamani, we are so sorry, next time? Kuna next time kweli? Ukienda Hong Kong, unaokaa kama utarudi tena huko Hong Kong? Leo ndo leo bwana.
Yes.
Kwa hiyo host mzuri ni mtu ambaye either amesafiri sana, pili, sio lazima usafiri sana kwa sababu siku hizi kuna internet, safiri kutumia simu yako. Au tatu, fanya kazi kwa mtu, anza kama manager. Manage nyumba za mtu uone experience ya kuwa host ikoje. Lakini pia jamani, host usiwe busy sana. Kama you are busy, ajiri manager. Unajua kuna mtu ana nyumba, ana pesa kweli, kainvest sana, lakini hana muda. Oh, niko kwenye meeting, niko na nini. Ukiwa na uwezo wa kuajiri mtu kukaa pale ambaye anakuwa full time, kwa sababu kama una nyumba kuanzia tano, mimi nashauri kuanzia tatu mpaka tano, ajiri mtu, unaweza ukachanganyikiwa kidogo. Kwa hiyo the right host. Cha pili ni the right home. Nyumba sahihi. Jamani, nyumba ipo samahani kama taja sehemu za watu, Wachaga wenzangu mnaoishi Kimara. Kimara, we mwenyewe kama Mbongo hivi unaweza ukasema natoka hapa naenda kula bata Kimara. I'm sorry, lakini mimi Mchaga, kwa hiyo nataka niwachambe hao Wachaga wa Kimara. Kweli jamani. Because of many reasons, lakini pia we saw what happened last year. It is dangerous to be there also. Kuna sehemu hazifai. I don't want to mention places, nimetoa huo mfano mmoja tu, lakini kuna sehemu unaweza ukazichagiza zikafaa kwa sababu kuna wageni aina saba wanaokuja Dar es Salaam. Jamani, mgeni ni mtu ambaye anakuja na begi lake. Sio mtu anakuja hapo hana begi, maanake ana kwake pa kufikia hapo mjini, lakini amekuja kwako kufanya tu kitu fulani cha muda ambacho si salama kukiongelea. Kwa hiyo mgeni ni mtu ambaye anakuja na begi la suitcase lake. So kuna mgeni wa business ambaye anakaa mjini. Yani hawezi kukaa zaidi ya Mikocheni huyo mgeni, maana anakuja kwa ajili ya conference au kwa ajili ya kufanya training kwenye makampuni makubwa around huku. Kwa hiyo huyo mgeni hawezi kukaa labda Tegeta. Huyu ni mgeni ambaye Tegeta kwake itakuwa ni mbali sana.
Mbali, yes.
Kuna mgeni wa pili ni anakuja ni couple, locals au foreigners. Siku hizi kuna, unajua, young couples kama sisi, kwa sababu 5 year anniversary wanajitoa out, wanaenda kuenjoy wapi wapi, wanapenda sana.
Yeah.
So hawa wanaweza kukaa sehemu yoyote as long as it has cute interiors, ina sehemu ya private pool yao wao wenyewe, ina garden, wanaweza wakakaa wakapiga picha wakaposti, waulize hapo ni wapi, waseme oh my God, nitakupostia nikitoka. Yo, that kind of thing. So even for foreigners pia they like to book those things because honeymoon, labda mtu amefanya destination wedding Serengeti au Zanzibar. Sometimes they come here, labda anakaa siku mbili tatu anapoa, then anakaa Zanzibar, anakaa na huko au whatever, they choose one place. Either way, kikubwa tu nyumba iwe nzuri ndani na outdoor. Watatu ni wageni wanaitwa lay off wa flight. Mtu anasubiria ndege yake ambayo inamchukua kutoka Julius Nyerere International Airport. Kwa wale ambao ndege zao haziji straight to Zanzibar au straight from Kia. Kwa hiyo unakuta wale huwa wanakuja hapa, anasubiri siku 3 mwili wake upoe poe.
Mm.
Unajua tabia za wageni. Mgeni bwana anatoka kwenye kazi zake tatu. Kwa mfano mimi nilikuwa naongea na dada mmoja, sasa hivi she's based in Zanzibar, tunaishi naye kule.
Mm.
Yani anakwambia mimi wakati nakuja huku Zanzibar nilikuwa kabla ya kununua nyumba huku, nilikuwa nakuja natoka nafanya kazi tatu.
Mm.
Kazi tatu. Kwa hiyo ile kazi ya tatu ya mwisho jioni saa 10 inaisha, saa 11 na ndege inatoka. Kwa hiyo mwili wake haujapoa. So anatoka huku, akifika huku anaingia safari, safari inabidi waamke asubuhi saa 11 ili wakute wale wanyama wa asubuhi, sababu wanyama wanaonekanaga asubuhi sana au jioni sana.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo hana muda wa mwili kupoa. Kwa hiyo akibook kama ndege yake inaondoka Dar tarehe 28, anabook kuja Dar tarehe 26 ili mwili upoe.
Mm.
Alale we! Ndio amkie saa 11 alfajiri labda kwa ndege yake ya saa 2 au saa 6 usiku kwa ndege ya saa 8.
Mm.
So anabook ili alale.
Mm.
So mgeni anayependa kulala ni mgeni ambaye hataki sehemu yenye kelele.
Mm.
Kelele za sehemu za ibada, kelele za noise outside, kelele za kuna watu ambao ni light sensitive. Ndio maana kwenye ndege tunapewa vile vya nani kulala nani, kuna watu wa sound sensitive wakilala, light sleepers wa sound, wa light na wa harufu.
Mm.
Kuna watu ambao kwa mfano mimi sound na harufu zinanisumbua, sauti I'm okay, tena nikalala kwenye kelele.
Mm.
Kwa hiyo watu wako tofauti.
Mm.
So ukipata wageni kama wale plus manesi ambao wanafanya kazi kwa shift plus madaktari plus rubani wa ndege.
Mm. Mm. Mhm.
So kwa wale unakuta mara nyingi wanakuwa karibu na airport, not 10 minutes drive or not more than 10 minutes drive.
Mm.
Wageni aina ya nne ni wageni ambao wanakuja kwa ajili ya exchange students au exchange lecturers au exchange medical doctors, na hawa wengi wanakaa karibu na vyuo vikubwa.
Mm.
Jamani, vyuo vikubwa tunavifahamu, Muhimbili, UD, yes, maana vyuo vingine vingi around apart from hivyo si rahisi sana kuwa na wale exchange students, especially Muhimbili wana wanafunzi wengi sana, madaktari wengi sana wanakuja for exchange, wanakaa miezi 3.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wale ni midterm renters ambao wale ukiwa karibu na yale maeneo it is easy for you kuweza kuwapata, na wanabukiki mara nyingi kuanzia mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 12, kwa sababu hicho ni kipindi ambacho exchange students wengi wanatoka Tanzania wanaenda kwao, labda zile nchi za Nordic countries, Denmark, Sweden, wapi, na wale pia huku wanakuja. Kwa hiyo ni exchange.
Mm.
Wageni aina ya tano ni wageni tunawaita hawa ni, hata leo asubuhi kuna mtu kani text, hawa ni wageni ambao wamepangiwa kazi huku Tanzania, lakini kabla mtu yoyote hajasafiri kuja nchi yoyote, hata wewe Mtanzania jamani, unabook unaenda kwa watu, unapangiwa kazi miaka 3, lazima uingie mtandaoni uanze kusoma.
Mm. Mm. Mm.
Sasa watu wanakuwa wanasoma soma vitu mtandaoni, unajua nyumba Tanzania kupata tatizo kidogo, unajua unaweza kuwa kondi labda nini na nini. Anasoma, anaona, anasoma, if you want to find a new home. Ukiingia kwenye Quora, kwenye Reddit, hiyo ni mitandao, Facebook groups, unakuta those comments wameandikiana kule, kwa sababu wenzetu they have a culture ya feedback.
Mm. Mm. Mm.
Mtu aliyetoka anaandika feedback yake ili anayekuja kupitia safari kama ya kwake aweze kujua cha kufanya.
Mm.
Tofauti na sisi wa Afrika hatuna safari, hatuna feedback culture. Mtu akienda Marekani kusoma hataki kuelezea wenzake alifikaje kule.
Alifikaje kule? Mm.
Wenzetu wakija huko Afrika anataka aelezee, nilipanda daladala, daladala ni shilingi 500, nilishuka hapa, ukishuka hapa nunua samaki, samaki wako ni fresh, kila kitu pale.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi wanaelezana sana. Ukiingia kwenye mitandao utaona wanaelezana pale. You can be conned if you are looking for a home. Easier way is to book an Airbnb. If you like it, talk to the owner, they can accept it long term.
Mm.
So leo asubuhi tu nimepata message kutoka kwa mtu anataka kukaa, amepangiwa kazi miaka 3. Nikamwambia haina shida kaka, book for 2 nights.
Mm.
If you like our home, we can discuss. Kwa hiyo hao ni tena hao kwa ambao wanafanya BNB CBD, Central Business District, ambayo ni Posta Upanga Kariakoo na Peninsula Masaki Oysterbay Msasani.
Mm. Mm.
3 months, 6 months unapata mteja ambaye ni muda mrefu. Kwa sababu wengi sana sasa hivi wanatafuta nyumba ya muda mrefu kupitia mitandao ya tunaita OTAs, online travel agencies, ambazo ni Airbnb, Booking.com, Expedia, TripAdvisor, Trip.com, mitandao iko kama 70 hiyo OTAs.
Mm. Mm. Wow.
Mitandao ambayo mtu anaweza kubook sehemu ya kukaa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanabook, anakaa siku 2, anaona pressure ya maji nzuri, internet connection nzuri, ni karibu na anakoenda kufika, milango ukitaka kufungua au spend sekunde 30 unafungua fungua mlango.
Mm.
Yaani anaangalia nyumba inamfaa, haimchoshi.
Mm. Mm.
Una microwave, una blender, una nini kwa mtu ambaye anafanya mazoezi kwa mfano they use a lot of blender, ana microwave kwa mfano kama mtu mwingine amepangiwa kazi pamoja na chakula analishwa ofisini.
Mm.
Kwa hiyo saa nyingine chakula kikibaki akirudisha nyumbani maana yake anaweza kaki microwave. Kwa hiyo anaangalia nyumba anasema this home is good for me, ina AC, Haina kelele na nini.
Mm.
Anakaa anakwambia, "Look, na mkataba wa miaka 3, let's discuss long term, nitakuwa nakulipa kila miezi 6."
Mm.
As long as you can issue maybe a receipt for them au nini, anakaa kwako. Kwa hiyo hao ni wageni aina tano.
Mm.
Wageni aina ya tano, wageni aina ya sita ni wageni tunaita getaway, ambao hawa mostly ni local sasa, ambao mara nyingi wanasafiri kipindi cha watoto wakifunga mwezi wa 6 na mwezi wa 12.
Mm. Likizo. Mm.
Alafu pia hawa wageni ni wazuri. Unajua locals ni wateja ambao wateja wengi sana locals wanaosafiri ni kipato cha juu zaidi na kipato cha kati wachache, lakini mostly kipato cha juu ni watu ambao wanataka comfort.
Mm. Mm. Mm.
They can afford kulala hizo hoteli kubwa kubwa, lakini kwa sababu wanasafiri na familia, anataka mama mkwe wake aje, mama yake aje, wadogo zake na nini, wakibook kwenye Airbnb they feel more comfortable.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni wateja wazuri sana. Hata ukimquote mtu, kuna mteja wangu mmoja na BNB yake kwa based Goba, per night ni milioni 5.
Mm.
Per night milioni 5, watu 20.
Mm.
Yeah, ukipiga hesabu hiyo, hao watu 20 wakikaa kwenye hoteli they can pay per night even milioni 7. Kwa actually it's cheaper kulala kwake.
It's cheap.
Ana gym, ana pool mbili, ana chef, including chef, ana include dereva.
Mm.
Kwa hiyo it's like a hotel ana operate.
Mm.
And trust me, they get booked. They get booked. Anakwambia mimi na bookings, mtu anaweza kabook hata miezi 2. Of course akibook mwezi ina lower na services nyingine, labda anasema, "Ah, gari nitarent mwenyewe na nini." Kuna watu wana afford.
Mm.
Kuna watu they can afford that. But at the end of the day, soko, mteja wako ni nani? Mteja aina ya saba nisije nikamsahau ni diaspora.
Mm. Mm.
Diaspora wakija Tanzania siku hizi hawapendi mambo mengi, hawapendi kuchunguliwa kwa sababu wanakwambia mimi na wateja wengi sana diaspora, by the way.
Mm.
Wateja wangu wengi sana TikTok, YouTube, wanaonifollow LinkedIn, diaspora.
Mm.
So mtu anakwambia, "Julius, mimi sitaki kuja Bongo nikae nyumba kwa mtu," kwa sababu yule mtu anaambia, "Fulani kaja kutoka Sweden, fulani kaja kutoka Marekani, fulani kaja Sweden." Kwa hiyo anabook BNB kimya kimya.
Mm.
Akitokea odi, habari vipi, mzima, akiondoka hamna mtu anajua kwake ni wapi. Kwa sababu akifikia kwa ndugu, my dear,
Mm.
akifikia kwako, habari, halo, fulani yuko jamani, Kongo, odi, jamani, vipi, nina shida, mtoto wangu naomba mchukue.
Mm.
Diaspora they don't like stress. Maisha kule jamani sio kama ni marahisi sana.
Mm.
Akifika, mimi na wateja wangu washabook December hapa diaspora wa Bongo.
Mm.
Tena mimi client akibook kwangu the first time, the second time na accept pia anaweza kabook offline kwa sababu namjua tayari yukoje na nini.
Yeah.
Kwa hiyo na booking za watu tayari, mtu ashabook nyumba, nishafunga kalenda yangu.
Mm.
Najua huyu akifika anasema, "Juu nataka ni book Zanzibar na Dar." Kwa hiyo nakaa Dar wiki 2, Zanzibar wiki 2 au Dar wiki moja, Zanzibar wiki moja, naondoka zangu, naondoka hivyo. Na kwa sababu kuna direct flights, kama kwa mfano watu ambao wako based in Europe, the direct flights in Zanzibar, anaondokea Zanzibar huko huko.
Mm. Okay.
Anakuja kama ananyata, anafikia kwenye BNB kimya kimya, umjui shoga. Kama kuna misaada ya ndugu zake anawapelekea nguo nini nini, kwa sababu akikaa kwa mtu maneno kuja kuombana ombana visenti, na kati na kwao na wao wanajitafuta, au mwingine anajenga hataki kujulikana kama anajenga sisi msimu, vipi fundi fulani, shoga dada unajenga siku hizi, ya amna ni ya mtu tuna, kumbe ni ya kwake, hataki, ana maongezi yake personal.
Mm. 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 Mm.
Mwingine ana familia yake huku ya pili, labda kuna kwa mteja wangu mmoja ana ni Muislamu, mke mkubwa hajui kama kuna mke mdogo, kwa hiyo atamuintroduce later kwa mke mdogo, anasema later on, kwa sababu na jambo lake nasubiri liishe.
Mm. Mm.
Kwa kuna watu na diaspora na different circumstances, so watu wanabook kwenye BNB sana.
Mm.
Ndege zikiwa cheap, ndege wanasema duniani zinakuwa cheap mwezi wa 3, wa 4, wa 5.
Mm.
Kuna diaspora ambao mara nyingi wanataka budget nani, wanakuwa ni budget travelers diaspora mwezi wa 6, 7, ambao ndege ziko juu.
Mm. Mm.
Wale wanaosafirigi mwezi wa 6 wale ndo ma diaspora don sasa, kwa sababu ndege zinakuwa jiko juu.
Mm.
Mtu ana book flight, mimi kwa mfano mama yangu mdogo ana book flight, anakuambia I spend 16 million flight to and fro. Watoto watatu, mdada wake ambaye anakuja naye, yeye na mume wake. Kwa hiyo ni diaspora ambaye ana pesa, akibook nyumba huko anabook anakaa wiki 2.
Mm.
Kwa hiyo diaspora wa high budget. Kwa hiyo unatakiwa pia ujue mimi diaspora yangu ni wa. Kwa hiyo client dissection ni kitu ambacho pia mimi I go through na watu ambao wana consult. Mteja wako wewe ni nani?
Mm.
Who are we targeting? Because the moment we know who we are targeting, we can design that home around that person.
Mm. Okay.
Kwa hiyo lazima ujue client wangu nani, ndio ina determine home yako iwe wapi na iwe ni standalone, iwe ni apartment, hivyo.
Iwe ya wapi? Mm.
Uzuri siku hizi diaspora pia, kwa sababu kuna development nyingi maeneo ya Masaki, wananunua nyumba. Kwa wale ambao wana uraia wa huku pia wananunua nyumba. So unakuta mtu mwingine anafanya BNB lakini akiwepo anakaa mwenyewe. So kuna diaspora pia ambao wameanza kuwa hawabook Airbnb tena, wananunua nyumba ili akifika huku inakuwa anafikia pale. So kuna the right home, alafu the last, the right budget.
Hela.
Jamani, hamnaga BNB, labda kama ni nyumba yako mwenyewe. BNB ya milioni 5, eti Judy na bilioni 5, milioni 3, no, kuanzia at least milioni 8, 9 at least, because there is a lot, there is so much, especially beddings. Kitanda, yani mtu anaweza kalala kwenye kitanda. Kuna dada mmoja Muhaya, ni rafiki yangu sana, kwa sababu ndugu wake pia ni rafiki yangu, ananiambia, "Judith, kuna BNB nililala Zanzibar, ulinidirect wewe ukaniambia mteja wako aseme nilala usingizi mzuri sana." Nikamwambia, "Wewe kaka alienda kushop vitu Abu Dhabi." Abu Dhabi, anakwambia, "Mimi sijawahi kulala usingizi mzuri, nimelala hoteli nyingi sana." Ni diaspora mdada na ni Mhaya. Unajua haya ni watu wana excellence fulani hivi, eh. Akaniambia, "Judith, sijawahi kulala usingizi mzuri hivi." Nikamwambia, "Yule kaka ni client wangu, alienda kushop vitu Abu Dhabi, godoro la inchi kuanzia 12. Kuna kitu inaitwa layers of a bedding. Kuna godoro, kuna mattress protector, alafu kuna watu ambao wamenunua godoro jembamba, mimi nawashauri nunua mattress topper, alafu ndo mattress protector. Protector ni kwa ajili ya ku prevent godoro lisiingie maji maji ya mwilini. Kuna wengine ana kisukari, usiku anatoka majasho sana hivyo. Alafu then kuna bed sheet cover ambayo inakuwa lile ambalo linakuwa na elastic kwa pembeni. Tunamalizia. And then kuna lile ambalo linaitwaga nini, shuka lenyewe la kulalia, alafu kuna shuka la kujifunikia, alafu kuna duvet. Duvet linakuwa na duvet lining na duvet cover. Mito inatakiwa iwe minimum kabisa mitano, na mito ina sizes zake. Kuna mito mikubwa, kuna mito midogo ya square, alafu kuna kile kimito kilumbar pillow.
Midogo.
Kitanda tu, ile layers of a bedding tu yenyewe sio chini ya milioni 3, ili mtu alale usingizi mzuri, pamoja na frame ya kitanda, chaga zake, bedside table, hapo ndo ongelea milioni 4. Lamps, lazima kuwe kuna bedside lamp. Mtu usiku anataka aandike journal, mtu asome kitabu, mwingine ana yani kitanda tu chumbani tu pale kufanya kazi, mwingine anatakiwa umtengenezee sehemu ya working station, kiti na meza ya kufanyia kazi. Chumba tu chenyewe kina spend milioni 5. So
Ni lazima mtu awe na nyumba ya kwake binafsi au unaweza okay.
no, you can rent. You can rent. You can rent pia. Kuna formula moja inaitwa rent, 10 days rent to rent. Now this is the biggest mistake people make. They book, they rent, and mtu anakodisha nyumba ambayo kodi yake ni kubwa sana. Ukipiga hesabu, hata akilaza wageni siku 30 zote hawezi kupata kodi ya kumlipa yule mwenye nyumba.
Oh.
Yes, na hicho ndio kinachofanya watu wengi wanafanya biashara za, tunasema nyumba inakuwa turned over mara tatu. Kuna mgeni anaingia saa 1 asubuhi mpaka saa 7, kuna mwingine anaingia saa 8 mpaka saa 2 usiku, kuna mwingine anaingia saa 6 usiku mpaka saa 11. Unanielewa? Sitaki kusema sana.
Yeah.
Kwa nini mtu anafanya vile? Nyumba inageuzwa mara tano, inageuzwa mara tatu kwa sababu gani? Hapati kodi ya kutosha. Mtu akilala one night, hela haimtoshi. Kwa hiyo anakuwa na stress, eventually anataka afanye biashara ambazo zinamkosea Mungu wake. Kwa nini? Kwa sababu amelipa kodi kubwa sana. So mimi formula yangu ni moja. Ile bei ambayo una charge wateja ambayo ni market rate. Kwa mfano, Masaki studio apartment ambayo haina pool, haina gym, dola 60 mpaka 70, say 60. Ukichukua dola 60 per night ukizidisha kwa 10 ndio kodi ambayo utakuwa ulipe. Kwa hiyo ukikutana na nyumba studio apartment Masaki, kwanza ikiwa fully furnished, hiyo nyumba hauiwezi, itakuwa ni kodi kubwa sana, inabidi iwe unfurnished. Na ikiwa zaidi ya dola 600, hiyo nyumba haikufai. Kwa maana katika siku 30, one third of the na nini, siku 10. Siku 10 una cover rent. Zile siku 20 utafuta faida yako na kucover operations na loss ya siku ambazo ziko wazi. Hiyo ni formula ambayo wateja wangu wote, actually sio wateja, even in my social media nyingi nimeweka hiyo formula. 10 days rate, rate ya siku moja multiply by 10 days ndio itakuwa cover rent yako ya kukodi nyumba ambayo unafanya arbitrage rental.
Okay, tukiwa tunamalizia kwa dakika kama 2 tu, uniambie ni kosa gani kubwa watu wanalifanyaga ambao wanaanza hii biashara ya BNB ambao unatamani mtu ambaye ametusikiliza na akatamani kuingia asifanye hilo kosa.
Kodi kubwa, kumdharau mteja by just kutupia tupia tu vitu vya ajabu ajabu tu, thinking that mteja ni mtu low class. Third, kuto Kusikiliza watu ambao wanaongelea zaidi faida kuliko kuongelea the operations of it, maanake kutopata maarifa. Hivyo ni vitu vikubwa sana. So kutopata maarifa, solution yake nenda YouTube. You don't have to start paying people, just go to YouTube. Pili, hiyo nimeongelea ya budget kubwa, nimesha kujibu rent to rate. Lakini pia kuangalia zaidi faida kwangu mimi is a wrong motive. Inabidi kwanza upende kuhost, yani upende kupokea watu kwenye nyumba yako. That's the
Asante sana. Labda nikupe nafasi ya kuachia namba zako kwa yule mtu ambaye anatamani kuwasiliana nawe na ametazama hii na anatamani, nimeona ukifanya consultation na watu wengi ukiwafundisha, namba yako ya simu.
Okay, so sisi tuko ofisi zetu zipo zinaitwa Hamia Hapa, tupo Kijitonyama. Unaweza ukatupata kwa www.hamiahapa, hamia hapa hivyo hamia, move here, hamiahapa.co.tz/contacts. Lakini kwa contacts zangu mimi ni +255 744 11 20 03. Au kwa wale wa email ambao ni diaspora, judith@hamiahapa.co.tz. Mitandao ya kijamii nipo karibia 17 kote. Link, my powerful platforms are Instagram, LinkedIn, Facebook, YouTube, TikTok, Threads. Judith Mwanri. Unaweza kanipata. DM zote huwa najibu.
Thank you so much pia kwa kutoa muda wako na kutoka Zanzibar na kuja Dar es Salaam kwa ajili yetu pia.
Asante sana, nashukuru.
Asante sana kwa wewe ambaye umetazama mpaka kufika hapo. Sina la ziada, naitwa Favi. I hope kwamba umejifunza kitu na umepata maarifa mapya, lakini pia ni biashara ambayo hata wewe unaweza kuingia. See you next time.